Niendelee sijui. Mchungaji, Mungu atusaidie. Mtoto anatoka shule. Sawa, unamaliza kumpokea. Ehe, niambie mwanangu, umefundishwa nini? Anaeleza pale, kwanza anaongea Kiingereza. You know nini. Anamaliza pale, mwanangu kale, alafu kafanyeje? Kapumzike mama. Dada, chukua hivi viatu vya mtoto hapa, peleka kabrashi. Dada, mfulie na hizi socks na hizi nguo zake nyingine na zile za jana umpasie, hakikisha umempikia. Kalale mwanangu. Unatengeneza house girl, mke, bonge la mke. Cheki mtoto wako, cheki mtoto wako. Nimekutana nao, kakaangu mmoja alioa, kaelezea kaka na dada mmoja. Bahati nzuri tunakutana nayo na mimi najifunza humo. Nasema kama ni staili hii, ngoja niweke break kwanza. Yule dada amekuja pale na amekuja kijana na mume wake na mke wake. Amefika pale ananiambia, mdogo wangu, ni rafiki yangu sana. Anambia mdogo wangu, tumekuja hapa. Nikamwambia lakini kabla hujaniambia naomba shemeji atoke kwanza. Akatoka, akaniambia sasa mwanangu, nimemuoa, hajui kufua, hajui kupika. Jana nimepikiwa karanga. Yaani ugali akiumwagia kwenye sinia unalia rrrr. Karanga amepikiwa. Akaniambia hivi unavyoniona mimi ni zaidi ya chief cooker kwa huyu dada. Nikamwambia mwanangu, unalo. Si tayari umeshasema mpaka kifo kitutenganishe? Ndio. Nikamwambia sasa, si unajua kupika? Mpitishe shule. Anza shule ya upishi. Alifundisha miezi 6. Nikamwambia mpe na cheti. Kwa sababu yeye ni trained. Mpe na cheti kabisa. Ni aibu, wadada, hii ni aibu kabisa. Mtu hajui kupika, mdada hajui kufua, anafua saa ngapi? Na wakati mwanzo alikuwa na kucha ndefu mita 4 kama mabati. Hapa anafua wapi? Na mimi nanichaji potelea Morogoro. Sasa hebu niambie, wakina mama, si mniambie tu hivi, kuna kukujia na binti nayetaka kumwoa, alafu amevaa ameweka makucha ya bandia yako huku, huyo mtu atamenya ndizi kweli huyo? Alafu mtu anasema I love you one, I love you two. Pita hivi, pita hivi, pita hivi. How? Kanisa, tupone katika jina la Yesu. Wangapi wanaosema tupone? Yaani kucha saa ngapi atapika? Ni saa ngapi? Dada, dada, chai, dada. Mbaya zaidi unakuta mama umehamishia dada mpaka kwa baba. Kasheshe ndo linaanziaga. Dada, mletee baba maji ya kunywa. Dada, umeshamtengea baba? Ndio. Haya mama, kuna kazi naifanya hapa, niko busy kidogo. Uko busy, sawa. Ngoja dada atakuonyesha kwamba yeye hayuko busy. Walionielewa mnipungie, sio mpaka mchungaji anifukuze hapa. Unajua wachungaji wananiangalia nitaishia wapi. Msisubiri mpaka maana kuna watu wananiambia endelea ili niendelee zaidi. Siendelei. Naishia hapa. Asifiwe. Wewe si uko busy mamangu, si uko busy. Ngoja dada akuonyeshe hayuko busy, hanaga neno, hana maneno. Ukimtuma apeleke chakula. Mnanielewa sijui? Mama sasa. Mama. Dada akija.
Wangapi tumeelewa hapa? Sasa tunajikuta yani wale wadada wanaofanya kazi majumbani mwetu ni wake wa kueleweka, ni wife material ya kueleweka. Kwa nini? Ni wa kwanza kuamka, ni wa mwisho kulala, anafanya kazi nyingi kuliko wote, na unaweza ukampa neema akasome QT akafaulu kuliko watoto wake. Hilo ni jembe. Dada, viota lazima viharibiwe katika jina la Yesu. Watoto nimewaambiaje? Nimekutana na huyo kaka, mke wake hajui kupika, lakini nimekutana na dada ananiambia mume wake hajui kitu kinachoitwa mahitaji ya nyumbani, hajui kabisa kuprovide kwa ajili ya familia, hilo jambo hajui. Na ameoa akiwa na miaka 30. Unajua, bora angekuwa na miaka 25, tungesema labda kuna tatizo kidogo, labda utoto fulani ulikuwa hujaisha vizuri. 30 mzee wangu, 30 anakuja, yani kila kitu lazima aambiwe. Unajua hamna hiki, umeme umeisha, vitu na vitu vinaishaisha huko. Sasa umeoa ya nini? Na vitu bwana, sasa hivi gharama zinakuwa kubwa. Ndio wewe unafikiri wakati unasema mpaka kifo kitakapotutenganisha, ulikuwa unatangaza nini? Ulikuwa unatangaza majukumu juu yako. Sasa hataki, wanagombana. Ambia vitu vingine bwana, angalia namna ya kubanabana. Hakunaga kubanabana. Bahati mbaya, bahati njema au nzuri sana, Mungu akampa mapacha. Komesha Yesu, komesha, komesha Yesu. Nikamwambia Yesu shikamo, shikamo baba. Akampa dabo. Watoto wakinunuliwa nguo, moja ni 35,000, lazima ununue inayofanana na mwingine. Asante Yesu, walikuwa identical twins. Komesha Yesu, wewe upewaje kikombe cha maji? Ningekuletea kitu gani nazungumza? Kuna viota lazima viharibiwe. Vijana wengine viota vingine viharibiwe huko majumbani. Wazazi wetu msitupende kupitiliza, tusaidieni, haribuni hivyo viota. Unatuachaje nyumbani? Unatuachaje nyumbani wewe unaenda kwenye biashara? Unatuachaje nyumbani wewe unaenda kazini? Na wakati mimi ni kijana nimemaliza chuo, ninajifanya nina degree. Degree kitu gani? What is degree? Degree ni makaratasi tu ambayo hata ukienda kuapply hauendi na degree yako kule, kinaenda kichwa. Degree zinabaki kwenye mafaili. Ukija moto unaunguza zote, lakini unabaki degree ndani yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tukishakuwa na degree, naomba tumalizie, maana mimi na nyie msi mnaelewa, hatumalizagi, huwa tunaishiaga mahali, si ndivyo? Kanisa la Ubungo. Tukishakuwa na elimu, wengi sana hatupendagi kufanya kazi za nyumbani. Tukishasoma, naongea na wewe, ndio wewe, si wewe una degree, unatembea hivi kama mtu ana jipu kwa pani hivi, degree. Najua mimi ni msomi, hebu niletee nani pale TV yenyewe ya babako, DSTV iko pale. Hey, wamefunga una hata mia. Mwenzako aliyefunga ana millions of money pale. Tunataka mchungaji, nisisahau kuzungumzia viota vya kubeti. Bora, asante Roho Mtakatifu umenikumbusha. Haleluya. Kuna watu walikuwa wameweka sijui hivi nisikumbuke, nimekumbuka. Viota vya kubeti. Kuna watu tunavyoongea hapa, kuna kijana una simu yako ina mkeka. Sasa hivi tunavyoongea tayari ushaweka mkeka. Si unachanikaga? Leo utaungua. Unaungua. Tumejificha kwenye namna fulani hivi ya bahati nasibu hivi.
Tunakaa huko biko, watu wanacheza biko, wanacheza tatu mzuka, watu wanaenda kwenye kubeti mpira, wanabeti nini, wanasema, alafu wanaomba kabisa, Baba, katika jina la Yesu nisaidie, e Bwana, nipate. Huyo Mungu ni tapeli na yeye anakupaje cha haraka haraka namna hiyo? How? Kwa hiyo anaposema maziwa na asali ndio anatoa namna hiyo. Mbona watumishi wengi, mbona wengi hapa tungekuwaga matajiri siku nyingi sana hapa. Wangapi mnanielewa jamani? Mngekuwa mmeshafanikiwa kwa viwango zaidi ya mlivyo navyo, si sawa? Lakini tunakaa kubeti, kubeti. Ili ni roho la kubeti, tunaharibu hicho kiota katikati ya vijana, kama vijana wa Ubungo, hicho kiota kiharibu. Bahati mbaya hawako vijana peke yao, mpaka watu wazima. Namkuta mtu na familia yake anabeti. Acha tutangaze kwenye madhabahu hii, Mungu aharibu kiota kinachokuharibia maisha, akutengenezee milango mipya ya kukupeleka viwango alivyovikusudia. Sema amen. Sema amen. Gonga na jirani yako, mwambie kiota kitaharibiwa. Wangapi tumeelewa? Mashujaa wa Ubungo, naomba tuishie hapo. Tusimame.